Karibu katika PIDY Online. Leo nataka nionyeshe namna hapo hii unaweza ukainstall Microsoft OneDrive kwenye internet, kwa maana kunakuwa na maximum storage. Kama una storage ndogo kwenye kompyuta, unaweza ukawa una store vitu vyako kule kwenye Microsoft OneDrive kwa ajili ya kubackup, hata kama kompyuta yako itapotea au unaweza Windows ikacrack ikapata some injuries. Kwa hiyo unaweza mwisho wa siku kaendelea ku maintain document zako. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Microsoft Drive, hii hapa, hii Microsoft Drive. Kwa hiyo wakati unaiseti setting yake, ukishamaliza kuiseti unakuja hapa, ukiangalia hapa kuna kitu kinaitwa mfano wa Elpidius Personal. Ukifungua hapa, mimi ndo nakuwa naweka vitu vyangu, vitu vyote vinakuwa vinakaa hapa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye wakati unafanya setting ya to get to know your OneDrive. Hapa namna ambavyo unaweza nakuonyesha namna ana switch, namna ya kuweza kufanya installation. Unakuwa una paste tu kama kawaida. Share file, lakini unaweza ukashare tu kama unaweza kuwa na file, unaweza ukashare kwa namna yote vile. Mtu mwingine ukamshare. Kwa hiyo for instance unaweza ukawa na simu umeconnect hiyo OneDrive alafu na kompyuta, kwa hiyo uka transfer vizuri kaenda kwenye simu yako. Kwa hiyo file ready to hii hapa nakuwa inaelezea. Kwa hiyo ukishamaliza kuset, una kama kawaida una login kama kawaida, naweka mail yako whatever tu. Hapa ni namna unaweza ukaseti vitu vingine kama unataka kuseti kwenye mobile ili uwe unatumia kwenye mobile, unaweza ukaenda hapa kwenye get mobile app, lakini mimi sitaki. Open my OneDrive folder. Kwa hapa nikifungua hivi moja kwa moja niletea list ya vitu vyote. Wakati nataka kuoga, ukiangalia hapa kuna icon hapa chini ambayo hii hapa OneDrive, hii icon. Ukifungua ipo na kuonyesha document zako zote ambazo zipo kwenye vitu ambavyo vishawahi kuinstall. Kwa hiyo ndio inakuwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukainstall kitu chochote kwa namna wewe utakavyotaka, ukaweka vitu vyovyote. Wewe ni kupaste yake ni kawaida tu. Kwa mfano vitu vyangu hapa, let's say niko Zanzibar hapa, labda nataka naweza nikawa na report labda hii report na copy kama kawaida, then naenda kwenye folder langu hapa na paste tu hapa, na paste hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye nikija ku update huku, nikienda kwenye OneDrive naikuta hapa, naikuta hii hapa tayari ipo, wewe ni uploaded wale. Kwa hiyo unaweza ukashare whatever unavyotaka nini kama unavyotaka. Kwa hiyo hapo maana yake hata kompyuta ikitokea imepata shida ina nini, ukiupgrade tu vitu vyote unavipata kama kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo kwa ufupi ninavyoeleza. Kwa hiyo inakuwa na maximum storage, unaweza ukafanya vyovyote unavyo.